Guys, mafanisi wanji, mimi nimeteseka kwa roho yangu, ninaumia. Nilitumiwa fare kutoka ushago nikakuja Nairobi, nikuje kuongeleza hawa watoto wangu. Sasa wenye nilikuwa nimeongea na Angeline, nimeongea na Brighton, nimeongea na Tris. Sasa mmoja anaitwa Vivian amekataa kukuja, na Angeline ananiambia anataka kuenda. Sasa nimeshindwa ni nini, nilitoka ushago nikatumiwa fare nikakuja hapa. Nikirudi ushago ni nini nitaenda kuambia watu? Nilikuja kufukuza bibi ya kijana ama nilikuja kufanya nini? Naumia kwa roho yangu, nashindwa kenye nitafanya, eh? Sasa huyu msichana alikuja kukuanganisha hii ndoa imwagike kama maji, eh? Sasa nitaenda kutoa Angeline wapi? Nitaenda kutoa Abi wapi, eh? Mtu ukianza ukipata mtoto tena mtu aende tena uende uanze upya, ulee ubebe miezi 9 uzae mtoto na umulee afike mwaka moja na miezi 3 ndio na tena niambiwe mtoto anaenda, eh? Lakini kingokora mafani siniokoe, eh? Nimeshindwa kenye nitaongea. Mwenye anajua Vivian kwenye yako amwambie akuja niongeleze. Mimi nilikuwa nataka niongee na watu hao watatu nione kwenye makosa iko. Mi naona hii ndio ikienda kumwagika haki ng'akingokora. Na hiyo ndio mchukuu wangu wa kwanza nimeona wa kijana, wa wasichana nimeona, eh. Huyu wa kijana ndio nimeona, tuko na yeye karibu, eh. Nimeacha kazi ushago, nimekuja Nairobi, acha niende nikimbie, eh, niongeleza hawa watoto. Hii ni aibu inakuja, eh. Sasa nitafanya aje jamani, eh? Nitafanya aje? Nimejaribu kuongeleza na Angeline, eh? Imeshindikana, hmm. Yaani hataki kunisikia yeye, ni kuniambia tu nataka kwenda. Aki Abagusii, Abaikuyu, Abakamba, eh? Kila kabila jaribu muongeleze na Angeline na wengine wanitafutie huyu hata namba ya huyu msichana, eh? Nijaribu kuongea na yeye. Sasa nikiongea na Angeline, sasa nimeona Angeline ni kama sasa anaona na mimi naanza kuwa adui, eh? Sijui hata nimeshindwa kenye nitafanya jamani. Nimeshindwa kwa nini nilitoka ushago. Nitarudi hivi na mikono mitupu. Mimi nilikuwa nafikiria nakimbia mbio nikuje niwaongeleze waelewane, eh? Yaani nimetembea usiku bure, maji karibu nipeleke na shikwa mkono kama kibofu, nikimbie niende niongeleze hawa watoto, eh? Sasa nitafanya aje, eh? Nitaambia nini watu, eh? Bila watu nyumbani kaki kaki mafanisi kaki wa Angeline naumia naumia, nilinyesewa vibaya hati kifua yangu imefura. Hata nimeona acha nikuje tu kwa kamera niwaambie mjue nini inaendelea, eh? Ni nini inaendelea, eh? Sasa nitafanya aje? Kaki huyu msichana kwenye yako anisikie vile ninalia hivi, yaani anihurumie, sababu mimi vile niko hivi, mimi ni mgonjwa wa pressure, eh? Yaani ninakaa hivi nashindwa kulala, nashindwa kuongea, sijui niseme nini, eh? Sijui kenye nitasema, eh? Sasa imefika Angeline analala 24/7 sababu anaumia kwa roho yake. Sasa anaona akifanya vitu yake, kazi yake akifanya, anaona ni kama anafanya kazi ya bure, eh. Jamani, mbona watu wengine wanakuwa na uwivu? Anakuja Vivian kubomoa ndoa ya wenyewe, tafanya aje jamani? Mafanisi, Mniambie kwenye anapatikana. Hata nauliza Mungu wangu, nilikosea wapi, eh?
Mambo yenye imepatikana leo hatujaiyaona.
Nimeshindwa kwenye nimekosea.
Kumekuwa na miporomoko.
Naomba Mungu tu anisamee. Anipee tena one more chance nione vile kutaenda.
The center. That is where
Sasa nitaanzia wapi? Hii siku yote nimemaliza hapa, ni kazi nimeharibu nyumbani. Mahindi vile kunanyesha inaharibika. Mimi nilikuwa nafikiria nitakuja niongeleshe Angeline, tuende na yeye nyumbani, tuende tupumzike kiasi, nione vile kutaenda. Angeline amekataa kabisa. Eh? Sijui nifanye aje. Amekataa, nimemjaribu. Eh? Ni kama hata mimi anaanza kunichukia. Eh? Sababu ananiambia namlazimisha gaki. Naki bono ngokora. Bono ng'ai ngochi? Kai ngochi niende wapi? Nianze kupanda gari hivi peke yangu? Afadhali tungeelewana na yeye hata akibaki hapa nijue nimewawacha wakiwa na amani. Eh? Sasa nimeenda kuambia Angeline, Angeline acha kusema ukienda. Ukienda ukipea mwanaume nafasi ndio sasa atafanya vile anataka. Eh. We mwenyewe umeniambia hukupata hiyo nini. Uliambiwa lakini wewe huna hakika. Kaki, watu wanataka kukubomoa. Yes, kijana wangu alikosa kukuambia uende akakufungia. Akaenda na mtoto. Ona, nimemuongelesha ameniletea mtoto mama. Kuja nikupee. Ameniletea mtoto. Eh. Sasa hivyo hata kukuja atakuja muongee. Eh. Sasa nitafanya aje? Mama, kwani uende uniache? Niache wapi? Hmm? Nani ataniletea glucose nimwekee? Eh? Nitaekea nani gaki? Hmm? Mama, kuja. I love you. Mwah. Hmm. Sasa nitakuja kuwekea nani hivi vile ananiletea? Eh? Jamani. Eh? Huyu mwanamke. Eh? Ni nini huyu mwanamke ananifanyia? Hmm? Ni nini? Hmm? Mtu anahangaika badala ya kuchunga mtoto wake, sasa ona analia. Ulcers imeingia kwa tumbo, inamuuma. Tumbo inamuuma, halali. Ni kulia tu analia. Tumbo inanimaliza. Eh. Sasa kama leo nimekimbia nimeenda chemist, acha niende nione kama nitampea dawa. Nimepewa Acto. Acto ndio nimepewa. Haya nitafanya aje gaki? Mniambie. Nimefika mwisho. Mwisho wa mlima nimefika. Nimefika mwisho wa mlima. Mtu aniambie huyu mtoto wangu vile anakimbia kimbia hivi. Eh? Eh? Ona ni simu anashika anataka kuongea. Eh? Pigia guka. Yaani mtu aniambie huyu mtoto wangu aende. Nani anapelekewa huyu mtoto? Vivian uko wapi? Eh? Uko wapi ukuje uniambie jamani? Eh? Ama unataka yani kwenye huko sijui kama unaangalia. Eh? Sijui kama unaingia YouTube unaangalia vile ninalia, nateseka, naumia kwa roho yangu mimi. Eh? Tena niambiwe ati Angeline ananiambia aende, kijana wangu huyu ako na mwanamke. Sasa huyu mwanamke mimi sijai muona. Eh? Simuoni. Ninasikia tu Angeline akisema na yuko nyumbani. Eh? Sasa sijui yeye anatanganywa anafuata. Eh? Mimi sijaona mwanamke nyumbani. Hata nikipiga simu nikiwa hapa, kuna mtu hapa, kuna mtu hapa, wananiambia hakuna mtu huko. Sasa nitafanya nini jamani? Hmm? Nitafanya nini? Mwenye amemuona kwenye ako aniambie, anisaidie sababu mimi naumia. Eh? Ona sasa kama saa hii ningekuwa kwa nyumba ninatulia tu. Eh? Nafikiria kesho naenda kufanya kazi gani. Eh? Sasa hapa nikaa kutoka asubuhi hadi jioni niingie nilale. Tena niamke ya gaki, hii ni kazi gani nafanya mimi? Hmm? Sijui nifanye aje gaki. Sijui nifanye nini? Sijui nianzie wapi.